Juu, mwambie Yesu unastahili. Oh, wastahili, wastahili Yesu, sifa na utukufu, utukufu, wastahili Yesu, wastahili Yesu, sifa na utukufu.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, niko hapa tena. Tukuzwe Mungu uliyenileta katika nyumba yako ili nikutane na wewe. Niko hapa e Bwana, niko hapa Yehova, niko hapa Mungu uliyenichagua. Ulininunua kwa gharama ya thamani ya uhai wa mwanao Yesu Kristo, ili nikuabudu, nikutukuze, nikurudishie sifa zote na heshima zote, ili ulimwengu ujue kwamba upo wewe uliyeumba vyote. Niko hapa Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu mkubwa. Nakushukuru kwa ajili ya kila nafsi ambayo iko mahali hapa kujihudhurisha. Sante kwa ajili ya wale uliowachagua tena ili uweze kusema nao asubuhi ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante kwa ajili ya uwepo wako ambao uko katikati yetu. Sante kwa ajili ya malaika wa ibada ambao wamekusanyika pamoja na sisi katikati yetu, Yehova. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye ametamalaki ndani ya moyo wa kila mmoja. Sante kwa sababu nawaza mawazo mema kwa ajili yetu, na leo nakwenda kujifunua kwa kusema na sisi. Pokea sifa zote, heshima na utukufu wote, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Sema amen. Mungu abariki praise and worship. Hebu tuanze sasa pale nilipokuachia Jumapili, Hesabu sura ya 17. Nataka nizungumze juu ya mashindano ya Musa katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 13. Hii nilikuwa tunataka nikuonyeshe kwamba si wewe wa kwanza kuamini alafu nakuta unashindana. Na unaweza kuwa unajiuliza maswali. Kwa nini baada ya kuokoka vita imekuwa kali, baada ya kuokoka mambo yamekuwa magumu? Sio, ulikuwa unaishi kwa hirizi. Watu walikuwa wanashindana na wewe kwa hirizi yako. Wewe ukivaa hirizi kwenye kwapa, wenzako wanavaa kiunoni. Ukivaa shingoni, wenzako wanaweka kama msalaba. Lakini ni hirizi, mlikuwa mnashindana bila kujua. Na ndio maana wakati mwingine hirizi yako ilikuwa ikishindwa, ulikuwa unapigwa. Ulipokata hirizi ukaishi kwa imani, imani ikaanza kujaribiwa, ukaanza kushindania imani. Halo? Lakini sikiliza nikwambie, hapa ndipo penye ukomo wa ushindani wote. Ukiamini tu lazima ushinde, lazima ushinde. Hao wenzetu walishinda. Walishinda. Kina Danieli walitupwa kwenye matundu ya moto, ya mashimo ya moto, matanuru ya moto, kwenye matundu ya simba, si kwa sababu wameiba, ni kwa sababu ya imani. Inapimwa imani yao. Imani inashindanishwa na imani ya miungu. Sikiliza, Elia anasema mimi nina Mungu, nao manabii wa Baali wanasema sisi tuna Mungu. Twende kwenye mashindano. Mungu atakayejibu kwa moto, huyu atakuwa ndiye Mungu. Kwa hiyo miungu inashindana ikipigana, kila mungu kwa upande wa watu wake. Mashindano ya imani. Ngoja nikwambie kitu hiki. Imani yako isiposhinda, imani yako isiposhinda, ikifeli kazini, isiposhinda kwenye biashara, isiposhinda kwenye ufugaji, isiposhinda kwenye mipango yako katikati ya jamii, isiposhinda kwenye vitu unavyovifanya hata nyinyi wajasiriamali, imani yako isiposhinda, umeshindwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna kosa linafanyika sasa hivi. Wafanyabiashara badala ya kufanya biashara kwa imani na kumwamini Mungu, wanachukua tumafuta wanamimina kwenye biashara zao, kwenye kona za nyumba zao. Hebu fikiri, badala ya imani unasema mafuta ya amini badala ya wewe. Umeshindwa. Na unajua watakao kuja kushindana na wewe wakijaribu mafuta yako, watakuja na damu ya mwanadamu kunyunyiza juu ya mafuta yako. Sasa uone, hata kama sio ya wanadamu, ya mbuzi. Wewe umemimina mafuta. Hello? Unamimina mafuta ya nazi kwenye biashara yako. Mwenzako anachukua damu ya njiwa anakuja kumimina kwenye mafuta yako. Chenye uhai na kilichokufa, nini kina nguvu? Imani ni mashindano. Ukiamua kuishi kwa imani, ishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa imani. Usichanganye. Sikiliza vizuri hapa. Ukishindwa kuishi kwa imani kwenye eneo la uchumi, imani zingine zikawa na nguvu kuliko wewe, huwezi kupenya. Kwa sababu mahali popote utakapokuwa unafanya vitu vyako, utakutana na ushindani wa kiroho, ushindani wa roho chafu, ushindani wa nguvu za giza. Nguvu za giza si vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama, ni vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni vitu vya rohoni, ndio maana unaweza kushangaa, unakwenda kufungua duka lako, alafu mtu mwingine anakuja pale anasimama, alafu akishasimama anaondoka. Alafu watu wakija wanaona duka lako limefungwa. Wanapita watu wanasema, sisi tumepita pale umefunga. Unajua kwa nini? Wewe hujasimama useme ninafungua malango ya hii biashara kwa jina la Yesu Kristo. Nasimamisha malaika pande zote, fungueni milango ili wateja waje mahali hapa. Na aliondoa giza ambalo limekaa kwenye mlango huu, na achilia nuru iangaze watu waone vilivyoko ndani. Alafu naamini. Wewe unaweka mikaa. Ukishindwa kwenye eneo la imani, vitu vyako vinauawa. Angalia maandiko haya. Bwana Yesu. Lakini si tu vitu vyako kufa. Kwanza huwezi kuheshimiwa. Wakikushinda kwenye eneo la imani hawawezi kukuheshimu. Ndio unaweza kushangaa unapita kwenye mitaa unasema Bwana Yesu asifiwe. Unasema mlokole gani? Jana usiku tulimning'iniza kichwa chini miguu juu. Unashangaa hata salamu mimi hawanasalimiage eti kwamba mlokole habari yako, hawawezi kuthubutu hivyo. Nikipita wananiheshimu. Sababu kama kujaribu amenijaribu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukipiga ni saluti. Shangaa wazee walikuwa wamekaa wanasimama. Karibu karibu mzee, karibu. Naambia kaeni wazee. Sio mzee wa mvi. Mzee kwenye ulimwengu wa roho kwa imani. Hello, kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tu kukuheshimu, lakini pia hawawezi kukufuata. Imani yako ikishindwa, watu hawawezi kukufuata. Na imani yako ikishindwa, watu hawatamtaka Mungu wako. Watu wanamtaka Mungu aliyeshinda. Lile eneo ambalo linakaa mwanzo walianza vita, lakini sasa hivi wakiumwa watu wao na ni vyao, lakini wanakuja, tumeleta mtoto muombee, na waombea. Sasa ngoja nikwambie, watu wengine hawana hekima. Anaweza mtu kuja akasema mtoto wangu nataka kuombea, sema okoka kwanza. Hiyo sio injili. Ombea mtoto. Hapo nimetofautiana na nyinyi kabisa. Hapo nimetofautiana kabisa. Kwa nini? Hakuja kuokoka, ameleta mtoto wapi? Hospitali. Wewe unakwendaga hospitali ukaishi huko huko moja kwa moja, unaenda kutibiwa unarudi. Ameleta mtoto wapi? Kuombewa. Wewe ombea mtoto, ikiitika Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia, nasema hivi, Roho wa Mungu akifanya miguu ilikuwa imepinda ikanyoka, hauna haja ya kusema njoo kwa Yesu. Anakuja tu mwenyewe. Hata Yesu hakuwa anawaambia okoka kwanza. Alikuwa anaombea, alafu anasema usifanye dhambi tena, yasije mabaya yakakupata, mabaya zaidi haya yakakupata. So sasa unakuja kwangu mimi, lazima kwanza uniamini. Mpaka anakuja ameamini tayari. Kuokoka ni hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile tu kuja na muombee mwanangu na ana imani nyingine, ujue tayari huyo kishafanya nini? Keshaamini. Na jibu ni hili kwamba Mungu wake ameshindwa, anaamini Mungu wako ndio anaweza. Mpe Mungu kwanza. Akishafanya yeye atakuja tu kwa Yesu. Watu wanafukuza watu, akija tu, hey, nyinyi unajua imani yetu sisi lazima kwanza muokoke ndio niwaombe. Nani kakufundisha hiyo imani hiyo? Okay. Kama ni mtu mzima ukiona na mwelekeo huu mfundishe. Akigoma kuokoka we muombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mara nyingi huwa naanza kwanza kuwaombea. Mungu akishafanya naambia usitoke kwanza. Ndio naanza kumwambia unajua kwa nini imekuponya? Mimi sio mganga. Nini kimekuponya hapa? Mimi sio mganga. Alipokuja anaamini. Yaani alipokuja tu kwako anafanya nini? Imani yake imefanya nini? Imeshindwa. Anakuja kwa Mungu wako sasa, anamwamini Mungu wako. We peleka Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Mungu nafasi afanye. Kisha fanya, mwambie usitoke kwanza. Unajua mimi sio mganga. Ponyaji huu ni kwa sababu mimi nina Yesu ndani yangu. Na huyu Yesu wangu ndiye anayefanya haya. Unaanza kumwambia sikia, bora nikupe Yesu kuliko uondoke na huu uponyaji, kwa sababu huyu aliyefanya uumwe utakutana naye huko mitaani. Sasa mchukue Yesu wangu ambaye amekuponya hapa, ili ukienda akusaidie huko, kusije kwangu tena. Au unasemaje? Kweli Bwana. Wewe unaanza kumwambia, oh, unajua lazima uokoke. Anasema, si tulikuja tu kuombewa kama hivyo, basi ngoja tu tuende. Umepoteza. Umekosa hekima. Kwa hiyo kama imani yako ikishindwa, ujue na Mungu wako watu hawatamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuanzi kwanza kuambia watu tu habari za Mungu kwa maneno. Tunaishindanisha imani kwanza kati ya imani zao na imani zetu. Mungu wetu akifanya, wakiamini, watajua imani yetu na nguvu kuliko ya kwao, halafu watamtaka Mungu wetu. Wewe sijui kama umewahi kufuatilia kwenye mikutano ya wahubiri wakubwa, hawaanzaki kuhubiri. Umewahi kufuatilia hiyo kitu? Wahubiri wakubwa hawaanzaki kwanza kufanya nini? Kuhubiri kwenye mikutano ya nchi. Wanaanza kwanza baada ya kusifu na kuabudu, kwanza kuombea nini? Wagonjwa. Alafu ndo injili sasa. Ole wake atakayekimbia hapo. Hakuna. Wakiona kiwete katembea, alafu anahubiri kidogo, anasema haya, aliye tayari kumpokea Yesu aliyeponya wale viwete na hao wenye ukoma wametakasika na hao waliokuja kwenye machela wameinuka, njoo mpokee huyo Yesu. Utashangaa watu, hey! Wewe unaanza kuambia, oh, unajua na madini yenu zima na nini nini, maimani yenu hayafai, njoo kwa Yesu. Ah, anatutukana huyu. Twende mashindano ya imani. Uko hapa? Kitabu cha Hesabu sura ya 17. Mstari kuanzia wa kwanza anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Nao utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanungunikao juu yenu.
Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za baba zao zilivyokuwa, fimbo 12, na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Sasa unisikilize vizuri. Fimbo hii ya Haruni hakuikata siku hiyo. Haruni na Musa walikuwa mtu na kaka yake. Kwa hiyo Haruni alitumia ile fimbo aliyokuwa nayo Musa. Sikiliza vizuri. Alitumia ile fimbo. Sasa unajua ile fimbo ilikuwa kavu sana. So ilikuwa imekatwa muda mrefu sana. Toka Midian mpaka nakuja Misri. Wanaanza safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa imekauka kudhihirisha ukuu wa Mungu. Wao walikuwa na fimbo, walitafuta fimbo zao nazo walizokuwa nazo. Hawa makabila mengine 11 katika nyumba zao. Alafu wakaandika majina kwenye fimbo zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii fimbo ya Musa ilikuwa na historia ndefu. Fimbo zao walikuwa wamezikata. Si mti gani wamekuwa wamekata, wamechonga, alafu wakaleta hapa. Inawezekana wengine walikuwa na fimbo, hawana fimbo ndani, wakaenda kukata zile mbichi mbichi, wakatoa yale maganda, sijui hawakutoa maganda, lakini wakaziweka na wakaandika. Si unajua ni rahisi kuchipuka ambayo ina maganda mabichi kuliko iliyokauka sana, si ndio? Potelea mbali, akasema nyinyi kateni mzilete. Sasa wengine walikwenda kukata labda asubuhi tu wakaleta. Jua hii mbichi ya kwangu itaota haraka. Wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi. Na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi, yani matunda, halafu mabivu yameiva na kuiva usiku huo huo. Hii fimbo imechipuka kavu sana, si unakumbuka eh? Imepata maganda, ikapata majani, ikatoa maua, ikazaa matunda, alafu na yakaiva kwa usiku moja. Na bahati mbaya sana huwezi kubadilisha. Kila fimbo ya mtu imefanya nini? Imeandikwa jina lake. Kisha Musa akazileta nje hizo fimbo zote kutoka hapo mbele za Bwana na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote. Nao wakaangalia, na kila mtu akaitwaa fimbo yake. Huwezi kuikana. Mashindano. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele za ushahidi ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili uyakomeshe manunguniko yao walioninungunikia, ili wasife. Yaani hiyo fimbo idumu, ikae hapo. Basi Musa akafanya hivyo kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya. Kisha wana wa Israeli wakanena na Musa na kumwambia, angalia, sisi twafwa, twaangamia sote, twaangamia. Kila mtu aikaribiaye maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa pia sote? Wameshika adabu. Umesikia wanachoongea? Hii sio lugha tena ile. Unajua nyinyi mnataka kututoboa macho sisi wote tuwe vipofu tu. Nyinyi ndio mna Mungu tu peke yenu. Haiwezekani. Wote tuna Mungu. Wote ni Wayahudi, wote ni watoto wa Ibrahimu, wote ni watoto wa Yakobo. Baba yetu wa imani ndio huyo huyo Ibrahimu. Sasa leo wanasemaje? Musa, taonekana tuafa wote, kila anayekaribia kwenye madhabahu anakufa. Je, tunakufa wote tu tuishe? Manake mbaki tu nyinyi wana wa Lawi. Nini kimefanya kutoka kwenye kiburi mpaka wamekuwa wanyenyekevu? Ni kwa sababu wameshindwa. Usiposhinda hutapata heshima. Usiposhinda watu hawawezi kukufuata.
Imani yako isiposhinda, watu hawatamtaka Mungu wako. Na Mungu anatarajia kupata ushindi kupitia imani zetu wenyewe, kwa sababu tunamwamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na kama Mwokozi wetu, maana yake tayari tuna fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo fimbo. Hii fimbo inayozungumzwa rohoni ina historia ndefu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49 inazungumza habari ya Yuda, ambako ndiko alikotokea Bwana Yesu kwenye uzao huo. Biblia inasema hivi, mstari some wa 8 mpaka wa 12. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Manake watakuheshimu. Yuda ni mwana simba toka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Huyu anayezungumzwa hapa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni fimbo. Ni fimbo. Kwa hiyo tukiwa naye tuna ujasiri wa kushinda chochote kile ambacho kinatokea mbele yetu. Mashindano ya aina yoyote ile. Iwe kazini tutashinda, kwenye biashara tutashinda, kwenye huduma tutashinda, kwenye ujasiriamali tutashinda, kila eneo tutashinda. Kila eneo tutashinda. Kila sekta ambayo tutawekwa lazima tutashinda. Kwa nini tunashinda? Tunaamini. Alafu Yesu anasimama kama fimbo yetu ya kushindanisha huo ushindani ambao uko mbele yetu. Kushinda ni lazima. Hesabu sura 24 mstari mmoja ule wa 17. Ngoja nikuonyeshe siri nyingine hapa. Hesabu 24 mstari wa 17. Anasema hivi, nimemuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Ndio anazungumza Yesu. Yesu anasema na hiyo fimbo hiyo naye itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Fimbo. Anasema namuona lakini si sasa. Alikuwa anatabiri habari za Bwana Yesu kwamba anakuja, ninamuona lakini si sasa, ninamuona. Anasema namtazama lakini si karibu, namuona kwa mbali anakuja, lakini anaonekana kama fimbo ambayo itakwenda kupiga piga falme za Moabu. Sasa yuko ndani yako, fikiri huyo yuko ndani yako. Huyu Balaamu yeye anamtabiri tu kwa kuona kwa mbali. Sasa anasema hivi, Yesu sasa yuko hapa. Yeye kumuona kwa mbali, anasema si karibu. Lakini Yesu hayuko mbali kihivyo, sasa hivi yuko ndani yako. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unajua hatushindani kwa ushindani wa kutegemea fimbo zetu za mikono. Yesu Kristo kama fimbo ya enzi ya Mungu iko wapi? Iko ndani yetu. Kushinda ni lazima. Kushinda ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda nikufundishe kwamba usiogope unapokutana na ushindani. Na mimi nataka nikwambie, hutakwepa ushindani. Unapaswa ujipange kushindana, lakini lazima ujue kitakachokupa ushindi ni kukaa vizuri kwenye eneo la imani. Imani. Imani.
Na Yesu atasimama, ukimwamini atasimama kama fimbo. Hakuna ufalme utakaosimama. Kila ufalme utakaoinuka juu yako utapiga na kuanguka. Ngoja nikukumbushe habari ya fimbo kutoka sura ya 4. Nikukumbushe habari ya fimbo toka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, wakati Musa anahangaika anasema, wasiponiamini wataniaminije? Mungu alimwambia kitu. Musa ajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Sasa hebu ona, hawa akina Kora walikuwa wanashindana na fimbo ambayo iliwahi kuwa nyoka, alafu ikarudi kuwa fimbo, alafu tunashindana na. Umesikia? Haleluya. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako ukamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Aondoka na kwenda Misri, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Niruke kidogo. Niruke kidogo. Mstari wa 17. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Twende mbele kidogo, mstari wa 19 mpaka 21. Bwana akamwambia Musa huko Midian, haya, nenda kurudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa. Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Alipojua siri kubwa ambayo iko kwenye fimbo, hakuacha fimbo. Biblia inasema alichukua mke na watoto, lakini na nini? Na fimbo. Alafu najua, hey, Mungu ni wa ajabu sana. Hebu ngoja nimalizie. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia, utazifanya mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye atawapa ruhusa hao watu, hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Luke, kitabu cha Kutoka sura ya 7. Hebu tuende mbele kidogo nikuonyeshe nini kilitokea. Nini kitokea? Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Fimbo hii amepewa Haruni sasa. Hajashika Musa, lakini fimbo ya Musa, lakini kampa Haruni. Sema ibwage. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Umeona kitu hiyo eh? Halo? Umeona kitu hicho? Wewe unajidai una fimbo, umebwaga. Na wao wanafanya nini? Wanabwaga. Fimbo yako inakuwa nyoka, na wao fimbo zao zinakuwa nyoka. Na cha ajabu sana, unaweza kuogopa. Nyoka wako ni mmoja, lakini wenzako ni wengi, wa waganga wote wa Misri. Unaweza kukimbia ukamwacha nyoka wako. Hapo sasa unatakiwa imani, maana unajua inawezekana hata Musa na Haruni walipoona wachawi nao wamebwaga nyoka wao, nafikiri walipata hofu. Lakini kitu kilichotokea ghafla, wakiwa wanaendelea pale, wamesimama na iangalia nyoka yao itafanyaje, walishangaa nyoka aliyetoka kwenye fimbo yao akaanza kumeza nyoka wale wa Kimisri waliotoka kwenye fimbo za Kimisri.
Halo? Halo? Ushindani. Usifikiri utafanya muujiza alafu adui asikuingize kwenye ushindani. Lazima ujue utashindana tu. Hapa Musa amefanya muujiza na Haruni kaka yake, lakini Biblia inasema wachawi nao wakafanya. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao kawa ni mgumu, asiwasikilize kama Bwana alivyonena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemeza. Hebu ngoja nikwambie. Mimi sijui mjadala uliendaje, lakini fimbo ya Musa ilishinda. Halo? Fimbo ya Musa ilishinda, ikameza wale nyoka wote. Halafu hata walipoibeba haikuwa nzito wala haikuongezeka unene. Halo? Haikuwa nzito ishinde kubebeka kwa sababu nyoka wengi wameingia mle ndani, wala haikunenepa iwe kubwa kuliko ile mwanzo. Hakuna nguvu itakayoshindana na nguvu ya Mungu kwa mtu anayeamini, ikashinda, ikabadilisha mwelekeo, ikaweka mazingira magumu kwenye maisha yake. Ukishinda umeshinda tu, na utaendelea kushinda. Maana Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaliza ili kufundisha hiki kitu. Unapolia njaa, unalia uko jangwani, unalia maisha magumu, mbingu zinakushangaa kwa sababu Mungu amekupa fimbo ambayo inaweza kukupa kila kitu unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa fimbo. Ukiwa na Yesu ndani yako na kukaa naye vizuri, kila eneo utakalolifanya utapata ushindi tu. Hutakuwa mtu wa kulia. Lakini kuna shida hapa. Iko shida hapa kwenye eneo la kuamini. Tunaamini wakati mwingine huku tukiwa na mashaka. Siku moja nakumbuka kitabu cha Kutoka sura ya 14, Farao amewafuata Israeli. Wanageuka, wanaangalia, wanaona jeshi la Farao linakuja. Wana wa Israeli wakaanza kulia. Musa akasimama kwa ujasiri, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Lakini alipokuwa amemaliza yale maneno akaenda kwenye kona fulani akaanza kulia. Mungu anamtokea anasema, unalilia nini na wewe? Si una fimbo? Unajua unapolia huku una fimbo mkononi, Mungu anashangaa. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yote yawezekana kwake. Amini. Ukiamini, ukafanya, ukaamini, ukafanya, hakuna lisilowezekana. Kwa nini? Unajua tuna fimbo. Yesu Kristo yuko ndani, fimbo ya enzi iliyotoka kwa Mungu. Nilikuwa nasoma Biblia wakati mwingine huwa nasoma tu najifunza mwenyewe kama mimi, nikagundua kwenye kitabu cha Hesabu mtu mmoja anasema hivi, Hesabu 21 mstari wa 17 mpaka 18, 16 18, anasema kuna watu walitumia tu fimbo wakafukua visima vikatoka maji. Anasema kutoka huko wakasafiri kwenda Beeri, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, uwakutanishe watu nami nitawapa maji. Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu, sikiliza: bubujika ye kisima, kiimbieni kisima walichokichimba wakuu, ambacho wakuu wa watu wakakifukua kwa fimbo za enzi. Walifukua kwa nini? Kwa fimbo za enzi, kwa mamlaka ya kiroho, kwa njia ya imani. Hakuna lisilowezekana. Tutashindana nao wenye imani zingine, lakini imani yetu lazima itashinda. Kama vile Musa, ni kweli tunaweza tukawa na fimbo na wao wana fimbo, tukabwaga nao wakabwaga, lakini fimbo zetu zitameza fimbo zao, hazitafanana. Lakini swali, unaamini?
Swali, unaamini? Anayeamini huwa halii kama unavyolia wewe. Anayeamini huwa hana mashaka kama wewe. Anayeamini huwa hana hofu kama wewe. Anayeamini huwa hatarajii mabaya kesho, huwa anaona kesho kuna ushindi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajua kwa nini watu sasa hivi hawatulii mahali pamoja? Umewahi kujiuliza kwa nini watu hawatulii kwenye kanisa moja? Hata kama kuna chakula kizuri hatulii. Kwa sababu moja tu. Si kwamba wanamtafuta Yesu, wanatafuta kufanikiwa. Lakini ngoja nikwambie, mafanikio hayako kwenye majengo kama haya. Mafanikio hayako kwenye nyumba kama hizi. Mafanikio hayako kwa mchungaji anayehubiri. Mafanikio yako kwenye neno la Mungu. Ukiamini yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna vinavyokuja katika mikono ya mwanadamu vikiwa vimekuja kwa sababu umesali mahali tu. Vinakuja kwa sababu umefanya kazi kwa mikono yako, umefanya biashara yako, halafu kawa mwaminifu kwa Mungu, halafu kaikita imani yako kwa Mungu, halafu kawa na mamlaka kwenye ushindani wa kiroho. Mapepo wasiwe na mamlaka juu yako, kwa sababu wao ndio wanaweza kukuharibia biashara, wanaweza kuharibu mifugo, wanaweza kuharibu kila kitu ambacho unakifanya. Ukiwa dhaifu kwenye imani, hata uzunguke hutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutafanikiwa. Ushindani wetu na kushinda kwetu, tunashinda kwa imani. Kitu ambacho kinatusaidia kujenga msuli wa imani ni neno la Mungu la kweli linalofundishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ungekuja hapa nikawa nafanya tu miujiza, kaona viwete wanatembea, lakini nimekuja sema wewe kiwete inuka, na wewe kiwete inuka, na wewe mwenye ukoma ondoka, alafu nasema Mungu awabariki, nendeni. Aliyeponywa kiwete hakufanyi wewe uwe na pesa nyingi. Wewe umeshuhudia mtu kapona, lakini kile kitu wewe hakikusaidii kufanikiwa. Itakuwa ni ushuhuda wa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe kuishi kwako ni kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu Yesu yuko ndani yako, ukajifunza kuishi kwenye kanuni, kufanikiwa ni lazima, lakini ushindani upo. Kwa nini sasa tunahitaji chakula cha neno la Mungu chenye nguvu, chenye uhai, ili kuimarisha imani zetu tutakapozipeleka kwenye ushindani zipate kushinda, ili tuweze kuchanua, ili fimbo yetu iweze kupata milozi, iweze kupata na matunda, tena mabivu yaliyoiva. Kwa nini? Unajua fedha na mali zote tunazozihitaji, kila tunachokihitaji. Hawa ndugu zetu wasema walifukua tu kwa fimbo za enzi jangwani, kwa fimbo zao kutoka lile jangwani wakaenda Matano, walipata maji. Sasa wewe leo hebu nenda mahali hata kama kuna bonde uchimbe kwa fimbo uone kama utapata maji. Waliamini. Waliamini. Ukiamini yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa fedha, mali na vitu vyote ambavyo tunavitafuta na vyenyewe vinamtafuta aliyeshinda. Ukishinda roho ya umaskini unabadilisha jina. Ukishindwa na roho ya umaskini unabaki kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishinda nguvu za giza zinazoshambulia mifugo yako, utauza, utapata na faida. Imani yako ikishindwa, ndio wanasema kwamba chuma ulete amechukua. Nilikuwa nimeuza biashara, nimeweka kwenye kibubu, nikakuta fedha zangu hazipo. Nilikuwa nauza bidhaa imeisha, lakini kwenda kufungua kwenye mkoba wangu nimekuta hela haipo. Utasemaje chuma ulete amechukua? Hakuna cha chuma ulete. Chuma ulete anachukuaje? Kwenye imani ulikosea kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye imani kuna mahali ulifungua mlango, kuna utoto fulani ulipita kwenye akili yako. Tunafundisha neno la Mungu ili kuondoa uchanga wa kiroho, ufahamu upevuke. Kwa kufanikiwa ni lazima. Tuna fimbo ambayo hakuna anaweza kushindana naye. Zikija fimbo za wachawi, fimbo yetu itameza, halafu tutaondoka na fimbo zao. Chochote wanachofanya hakitawezekana kutufanya tukwame mahali. Tutavuka. Imani. Imani. Leo nataka nikufundishe tu imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Zekaria sura ya 4, ya 14. Sura ya 14. Nisome mistari kama minne hivi au mitano. Mstari wa 13 anasema hivi: tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao, na kila mmoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na mkono wake utainuliwa ili kushindana na mkono wa jirani yake. Ili kufanya nini? Utashindana na majirani zako, utashindana na marafiki zako. Mimi niwaambie hivi, ni marafiki wachache sana wanaoweza kufurahia kama wewe uko juu, yeye yuko chini. Ni wachache sana. Au sio kweli jamani? Ukitaka kujua huyu rafiki anashindana na mimi, kila utakachonunua atakuuliza ulikinunua wapi. Mimi nasema tu, labda hayako hayo, lakini mimi naongea tu. Kwa nini anakuuliza ulinunua wapi? Bidhaa hii unayouza watu wananunua sana, wenzako wateja wanakuja sana, umeinunua wapi? Anataka nini? Umwambie mimi nimenunua kwa duka la muhindi fulani, ndiko inapopatikana hiyo, nashangaa kesho ameweka na yeye dukani kwake. Wateja waliokuwa wanapita kwako kwa sababu hana hicho, we hajui muhindi yule anayeuza hicho kitu, watakuja sasa, wataishia hapo. Wamekikuta jana hakikuwepo. Alikipataje? Amekuuliza wewe na ukamwambia mimi nanunua mahali fulani. Bei gani wanauza kule? Atakwambia unajua wanauza, wewe unauza shilingi ngapi? Sasa mimi nauza 20,000. Kule kule wanauzaje? Sema kule wananiuzia tu 12,000. Unapata faida ya 8,000. Sema afa naenda nanunua. Afa kija nauza shilingi ngapi? 18,000. Wewe unauza 20,000, yeye anauza 10,000 na ngapi? Nani apoteze 2,000 aje kwako? Atakwenda kwa rafiki yako ambaye amewapunguzia elfu ngapi? 2,000. Asema mkono wa jirani utashindana na mkono wa jirani yake. Hivi nyinyi wenzetu mnafuga hawa kitimoto wamenenepa, chakula mnachanganyaje? Yuda naye atafanya vita juu ya Yerusalemu, na huo utajiri wa mataifa wa pande zote utakusanyika, dhahabu na fedha na mavazi na vitu vingi sana. Lakini baada ya mashindano. Fedha inakuja baada ya kushinda kwenye mashindano. Dhahabu itakuja baada ya kushinda kwenye mashindano. Ukishindwa haupati fedha, hutakaa uone fedha. Sikiliza nikwambie, fedha zina ujanja kweli. Ukishindwa zinapita na hapo, napita kwenye mkono wako. Asema hebu chukua pesa hii, hebu mpelekee jirani hapo, naenda kulipa. Na wewe ukienda nichukulie mzigo wangu pale kwa cheki, lete hapa. Wewe unapita, unapeleka, unapita. Kaniletee pale mzigo wangu pale, hebu kaniletee, nimenunua mzigo wangu, lete hapa. Usema chukua ile, peleka kule. Akupe na fedha ulete hapa. Unaleta hapa, sio kwamba unaenda nazo nyumbani, unaleta hapa. Umeshindwa. Unakasirika. Potelea mbali. Ukishindwa vitu haviji kwako, lakini vinaweza vikapita kwako.
Wewe hujawahi kuona muuza samaki hali samaki, anajua kila anakula hasara. Anauza samaki lakini anaambia watoto mkachome kisamvu. Huyo sio ushindi, umeshindwa. Kwa sababu unachokifanyia kazi lazima ule, ushibe na kusaza. Ule faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 16, Zekaria mstari wa 16 na 17 anasema hivi, luka kidogo pale. Mstari wa 16, hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana na Yerusalemu watakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi na kuishika sikukuu ya vibanda. Afu anasema tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Sisi tunaomwabudu Mungu wetu, Mungu wa kweli, huyu anayezungumzwa hapa, mvua lazima inyeshe kwetu. Lakini mashindano ni lazima. Fedha haiji kama hujashinda. Dhahabu haiji kama hujashinda. Huwezi kula ubwabwa jioni kama hujashinda. Utakula asubuhi ugali, jioni ugali. Sio kwamba unapenda, umeshindwa kuukamata ubwabwa. Ubwabwa na una miguu na una macho na unapigaga chenga na kona. Wajanja wanaoukamata ndio wanakula. Wanaoshindwa unawakimbia. Lazima tushinde. Tutaamini na tutashinda. Haleluya. Sasa unajua kuwa na fimbo usioiamini haitakusaidia. Hata kina Musa waliaminishwa kuiamini. Kama kuna Yesu na humwamini Yesu hatakusaidia chochote kwenye maisha yako. Watu wanagombana na Mungu. Mungu mbona hufanyi? Mungu anakuuliza unaamini? Unaamini bila mashaka? Ngoja nikuambie kitu. Kuna watu wanaamini imani ya kumuuliza maswali Mungu. Mungu sasa mbona Mungu uko wapi? Mbona nimekuamini, nimefanya hili na hili hata ufanye. Kwa nini inakuwaje? Nimefunga sana na kuomba, mbona sikuoni ukifanya? Mungu hahitaji maswali hayo. Mtu yoyote anayemwamini Mungu kwa maswali hamwamini huyo Mungu. Ahadi za Mungu ni ndio na nini? Na amina. Full stop. Sasa Mungu, mbona miaka sasa imepita mitatu, mbona hata sione mume? Mungu, hivi kweli kwani alikuokoa, sio kukuozesha, alikuokoa. Umeokoka. Umefanyaje? Umeokoka. Hauko kwenye ukumbi wa harusi, unakwenda kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu, angalia, mimi nimeokoka siku nyingi, hata fedha sizioni. Mungu hajakuokolea kwenye kiwanda cha fedha. Amekuokoa roho yako. Anatengeneza uhusiano wako kati ya yeye na wewe. Halafu umwamini kwa yale unayoyafanya kwa mikono yako. Halafu unawekeza imani hapo kwenye mikono yako. Sio kuwekeza tu imani hapo na kutembea kwenye kanuni pia. Imani ina kanuni. Mungu akikupa kitu na kula kila kitu, hata yeye unamsahau, humkumbuki, alafu akupe wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamini Mungu, tembea kwenye kanuni. Haleluya. Tembea kwenye kanuni. Usimwamini Mungu kwa maswali. Mimi nimekumbuka habari za Ibrahim. Aliuliza tu swali moja kwa Mungu siku moja. Mungu akamwambia, mimi ni ngao yako na thawabu kubwa. Kumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mimi thawabu yako kubwa na ngao yako Ibrahim. Ibrahim akamuuliza, utanipa nini Mungu wakati hali ninakwenda sina mtoto? Na huyu Mdameski mtumishi wangu ndiye atakayerithi urithi wangu. Mungu akasema, huyu hata kurithi bali atakayetoka kwenye viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, akamtoa nje akamuonyesha nyota za mbinguni.
Sema ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Akamwonyesha mipaka ya ile miji, akasema hii miji nitakurithisha wewe na uzao wako. Biblia inasema hivi, akasema nitaaminije kama nitarithi? Akasema lete sadaka. Si unakumbuka eh? Lete nini? Lete sadaka. Sasa unajua Mungu akumwambia hivi kwamba unajua nitakurithisha hivi, nitafanya vile, nitafanya na hivi, nitafanya na vile, nitakupitisha, utakwenda, utapigana na Farao, alafu unajua utakutana na Wafilisti, utakutana na wale Waanaki, majitu yale. Lete sadaka. Sasa ungekuwa Mkristo wa leo, ungetoa sadaka, unamwambia Mungu, sasa nimetoa, niambie nitarithije? Mbona sirithi sasa? Na nimetoa sadaka, mimi si uliniambia nitoe? Angalia sasa mwaka umepita. Mungu hajibu. Si kila ombi na kila swali unalomuuliza Mungu anaweza akajibu. Anapima unamuuliza hilo swali lina msingi gani, lina mantiki gani. Kumbuka wale watu wawili waliosulubiwa pamoja na Bwana Yesu pale msalabani. Mmoja alisema hivi, uliponya vipofu, ulifufua wafu, sasa jiponye na sisi ufanye nini? Utuponye. Yesu alijibu. Lakini yule aliyesema hivi, angalia wewe unamuuliza maswali kama hayo, huyu ni mtakatifu wa Mungu, hana dhambi kama sisi. Sisi tuna haki ya kusulubiwa, lakini huyu amefanya nini? Sasa, Yesu unikumbuke. Yesu alifanyaje? Alijibu hapo hapo. Mungu huwa hajibu maombi ya malalamiko. Amelalamika, amelaumu, unajua wewe uliponya wale kule ukiwa duniani, kule ukiwa kule mitaani uliponya, sasa jiponye na sisi tuponye. Yesu akanyamaza. Lakini mtu mmoja amenyenyekea, amesema sisi ni wenye dhambi, unikumbuke Bwana Yesu uko na kwenda kwenye ufalme wako. Akasema leo hii tutakuwa pamoja na wewe. Leo hii. Jibu limetoka pale pale. Maana amekwenda straight kwenye ombi, kwenye uhitaji wake, kwamba sio tu nipone hapa, sio kwamba tu nishuke kwenye msalaba huu, huko unakokwenda tukifa basi na mimi unakokwenda twende wote. Alitaka kuambatana na Bwana Yesu. Yeye alitaka huyu wa pili huyu alitaka ashushwe msalabani, akisha shushwa msalabani apuyange mitaani. Lakini huyu mmoja anasema hata nikifa leo unakokwenda na mimi huko nataka tuwe pamoja. Na anasema leo hii wewe tuko pamoja. Lakini mwingine yeye anatamani dunia. Tushushe basi. Mungu huwa ajibu malalamiko. Ukiwa na imani ya kumlalamikia Mungu utachelewa sana. Hiyo fimbo ambayo tunasema fimbo ya enzi ya Mungu iliyopitia nyumba ya Yakobo, iliyopitia katika kabila la Yuda, haiwezi kukusaidia haraka. Nyoka wa wachawi watakumeza tu. Kuwa na fimbo usiyoiamini hakuna maana yoyote. Lakini pia kuwa na fimbo bila kugeuka na kuvua viatu pia hakutakusaidia chochote. Utabaki kuwa msindikizaji wa watu wengine. Nataka nikukumbushe historia ya fimbo ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3. Napomaliza nataka nikuachie hii kitu kikae moyoni. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwambia kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa akasema mimi hapa. Naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akajificha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Sikiliza, napenda kumaliza kwa kusema hivi. Fimbo ya Musa na Haruni, hii ni fimbo aliyokuwa nayo kule Midian. Alikuwa anachunga kondoo wa mkwe wake Yethro. Haikuwa inafanya kazi kwa sababu tu ni fimbo. Uangalie historia ya namna Mungu alivyokutana na Musa. Kitu cha kwanza Biblia inasema hivi, Musa aligeuka. Na alipokuwa amegeuka, Mungu alimwambia vua viatu. Vua viatu inatafsirika nini? Anasema mahali hapa ni patakatifu. Unataka fimbo yako ichanue. Nataka fimbo yako itoe milozi iliyoiva, ili maisha yako yabadilike, ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza, geuka. Mungu anataka mtu mpya ndiye atakayeonekana kwake. Mungu anataka mtu mpya aliyegeuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu aliyevua viatu vyake. Kuna mambo lazima uyavue. Kuna maisha lazima ugeuke. Si kila namna ya maisha yanaweza kukufanikisha, kukufikisha mahali fulani. Hata kama unaomba, unaweza kuomba kweli ukahitaji mahitaji mengi kwa Mungu, na Mungu kweli anasikia, yeye sio kiziwi. Ameahidi kwamba anasikia kabla hata hujaomba. Lakini sikia, Mungu atafanya tu hatua kwa hatua kadiri ambavyo unageuka. Ulikuwa nani? Ulikuwa na tabia gani? Na sasa wewe ni nani? Umetoka kwenye mtu wa aina gani na sasa wewe ni mtu wa aina gani? Vitu gani ulivyokuwa umevivaa umevivua, sasa haunavyo. Umekuwa mwepesi kwenye mwenendo wako na Mungu wako. Fimbo haiwezi kumsaidia mtu ambaye hajageuka. Sikiliza, kamsome Sauli. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba Sauli alikuwa yeye ni mchunga ng'ombe tu na mkulima kwa baba yake. Alikuwa ametoka kwenye kabila ya Benyamini. Mungu amekutana naye akiwa anatafuta punda, amekutana na Samuel. Biblia inasema Samuel alisema hivi, utakapoondoka mahali hapa, Samuel ya kwanza sura ya 10, utakapoondoka mahali hapa, nimeonyesha zile ishara. Utakutana na watu watakupa mkate, utakutana na manabii, utakuwa unakwenda nyumbani kwa Mungu Betheli kwenda kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alisema hivi, utakapokuwa unakwenda Mungu atakugeuza, utakuwa mwingine. Atageuza moyo wako, utakuwa mwingine. Anasema hapo ndipo sasa fanya yote ambayo unaona unapaswa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie kitu. Kumbe Sauli hapa aligeuka tu, aligeuzwa tu pale moyo wake kwenye maeneo fulani, lakini kuna maeneo alikuwa bado hajageuka. Alibaki kuwa sio mtii, alikuwa na kiburi. Mungu anasema kaangamiza Amaleki nilipe kisasi. Yeye akawabakiza akina Agagi. Akasema sikiliza, mimi sitaki tu sadaka ambazo wewe unaniletea, ambazo umezibakiza kuzileta madhabahuni kwangu. Sikiliza, anasema hivi, ukaidi na kutokutii ni sawa sana dhambi ya nini? Ya uchawi. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na ukaidi ni sawa sawa na uchawi. Hakuwa amegeuka kwenye eneo la kumtii Mungu. Mungu anachokisema Sauli afanye, Mungu anasema tofauti, Sauli anafanya tofauti. Alikuwa amegeuka kwenye maeneo mengine, lakini hajageuka eneo lingine, eneo la kusikia na kutii amegoma. Mungu akasemaje? Kuanzia sasa nimeuondoa ufalme kwako, nimempa jirani yako anayependeza moyo wangu.
Si kwamba hakuwa amepata ufalme, alikuwa amepata ufalme na Mungu amemtawaza. Amegeuka eneo fulani, halafu eneo lingine hajageuka. Sasa muangalie Musa, ukisoma Hesabu sura ya 12, Biblia inasema hivi, walipokuwa wanamnena akina Haruni na Miriam, Mungu akasikia akakasirika, akamwambia tukutane kwenye hema ya kukutania. Anasema okay, kwa nini hamkumstahi Musa mtumishi wangu? Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitasema mdomo kwa mdomo. Wengine nyinyi nitasema na nyinyi kwa unabii na kwa ndoto, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Maana yake nini? Musa alipogeuka pale, anamtazama Mungu na kuvua viatu, aligeuka moja kwa moja maeneo yote. Halafu najua ile fimbo ikawa na nguvu kwa sababu Musa amegeuka. Huwezi kuwa na fimbo ya Mungu ikafanya kazi kwako, wewe hujabadilika kule ndani. Hapo ndipo tunapokwama. Yesu ni yeye yule jana na hata milele. Kama aliponya watu, leo anaweza kuponya. Kama aliwafanikisha watu, na leo anafanikisha watu. Kama anawatoa maskini kutoka jehanamu na kuwapandisha na kuwaketisha pamoja na wakuu, anabaki vile vile. Lakini swali, umegeuka? Umevua viatu? Au umeng'ang'ana na viatu vyako hivyo hivyo ulivyokuwa navyo Misri, unaenda navyo hivyo hivyo? Lakini Mungu anasema vua viatu vya Midiani, geuka. Unageuka kama mke wa Lutu ambaye usiangalie nyuma, mwishowe jogoo wangu kule wanaungua. Akageuka kuwa nini? Chumvi. Na Mungu alimwambia unavyoelekea uso huko usigeuke nyuma. Inawezekana uligeuka mwanzo, ukifika katikati umegeuka tena ulikotoka. Huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Fimbo hiyo ambayo ni Yesu tunayemwabudu haiwezi kukusaidia. Musa aligeuka, Musa alivua viatu, fimbo yake ikameza fimbo za wachawi. Kwa nini? Aliyekuwa anaitunza alikuwa amegeuka, alikuwa amevua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue, tembea kwenye kanuni. Unaweza kuwa na maswali mengi. Mungu mbona haufanyi? Mungu mbona? Swali Mungu anakuuliza, umegeuka? Umevua viatu? Mungu analalamika geuka, na wewe unalalamika Mungu fanya. Mungu anasema vua viatu, na wewe unasema Mungu fanya. Mnabaki mnaangaliana. Yeye ana uhitaji juu yako wewe ugeuke. Wewe una uhitaji akupe pesa. Yeye anahitaji ugeuke na uvue viatu. Wewe unamwambia naomba nijenge nyumba. Nataka ununua gari. Unasema geuka. Nataka hilo gari nitakalokupa wewe ulipande, apande mtu aliyegeuka na aliyevua viatu. Wewe unataka gari. Sasa mimi nataka ugeuke. Nataka uvue viatu. Uvue vitu fulani ambavyo vimeshikamana na wewe, ambavyo vimeshikamana na wewe. Nira ambazo zimekuunganisha na nguvu za giza, nguvu za mashetani. Umegeuka. Fimbo haitakusaidia. Fimbo inakuwa na uhai kwa wale waliogeuka. Fimbo za akina Kora na familia ile walikuwa wao hawajageuka, wakatupa, hazikupata, hazikuota mirozi, hazikuchipuka. Fimbo yako haijachipuka kwa sababu hujageuka. Musa aligeuka, fimbo yake ikachipuka. Fimbo ya Musa ilimeza fimbo za wachawi. Fimbo ya Musa ilipasua bahari ya Shamu, wakapita salama. Na wale ambao walikuwa wanawafuata maadui zao wa Misri, Mungu aliposema ipige bahari tena, maji yakarudi yakawakukuta. Wakaimba wimbo wa Musa, farasi na mpanda farasi wote wamewazamisha baharini. Kwa nini? Ile fimbo ilikuwa imetunzwa na mtu ambaye amegeuka toka sura, amekutana na Mungu. Mtu aliyekuwa amevua viatu wakati amekutana na Mungu.
Umeng'ang'ana na viatu vyako, umegeuka ni yule wa jana, yule yule, ukali ndio huo huo, hasira ni hizo hizo, uchungu umejaza moyoni, wivu usiseme. Mungu akisema fanya hutaki. Anachokupa kimekuwa cha kwako, huna habari na Mungu tena. Biblia inasema mkumbuke Mungu wako. Tena vijana nasema kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kimsahau na yeye anakusahau. Usipogeuka anabaki kuwa na msimamo na yeye. Wewe una msimamo na yeye ana msimamo wake. Ukitupa fimbo yako katikati ya fimbo za wachawi, fimbo yako inamezwa. Unarudi mikono mitupu. Unajua Mungu, unajua nilikuwa nimeanza biashara, mtaji wangu umeisha, umeliwa. Kumbe fimbo imemezwa. Funga vitabu vyako. Geuka leo. Geuka leo. Mungu anataka fimbo yako ichanue. Mungu anataka fimbo yako ichipuke. Mungu anataka fimbo yako imeze fimbo za wachawi. Geuka leo, vua viatu leo. Hebu kila mtu aseme na Mungu wake. Hebu jiulize, umegeuka? Wewe ni mwingine kwenye eneo gani? Au ni yule yule wa zamani? Na unajua ule ukale kale ambao umeshikamana nao umekuchelewesha mambo mengi. Fimbo kweli unayo, lakini haiwezi kupasua, haiwezi kukutengenezea njia. Fimbo kweli unayo, lakini haiwezi kuleta vyura maadui zako wakashika adabu. Fimbo unayo kweli, lakini haiwezi kutengeneza chawa maadui zako wakanyenyekea. Fimbo unayo kweli, lakini haiwezi kukupa maji ukapata bubujiko la moyoni. Hujageuka, hujavua viatu. Matendo yako ni viatu vyako. Utu wako wa ndani haujageuka, ubadilike. Mawazo yako ya zamani ndo yale yale. Mungu akikuangalia na kuona ndo yule yule. Sikiliza niwaambie kitu watu hawajui. Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote waliokuwepo wakati ule. Lakini nikiangalia Musa alipokuwa Misri aliua mtu. Si ndio? Aliua mtu ndo akakimbia. Mpole gani huyo sasa? Mungu aliangalia upole wa Musa toka siku ile alipogeuka. Hakuwa mpole kwenye historia na hakuwa mwaminifu kwenye historia. Alikuwa mwaminifu baada ya kukutana na Mungu na kugeuka na kuvua viatu. Ilikuwa ni tendo la rohoni. Wale wenzetu walikuwa wana imani katika mwili, vitu vya mwilini. Leo sisi ni ndani katika roho. Viatu ni matendo. Geuka ni utu upya ambao unaumbwa baada ya mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Je, wewe ni mpya? Nyosha mikono yako juu. Roho wa Mungu ananiambia neno la ajabu moyoni mwangu. Sema kuna watu ambao fimbo za wachawi zimemeza vitu vyao. Fimbo za wachawi zimemeza vitu vyao. Geuka leo kwa sababu Mungu anakwenda kuwatapisha. Kuna mahali ulifungua mlango, kawapa nafasi waganga na wachawi, wakameza vitu vyako. Nyoka wa wachawi na waganga wakawa na nguvu kuliko fimbo ya enzi ya Yakobo, Yesu Kristo aliyoko ndani yako. Inawezekana pia ulishindwa kuamini, ukafungua mlango wa hofu. Hebu sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni kweli fimbo za wachawi na waganga zimemeza haki zangu, zimemeza ahadi zote ulizozileta kwangu na kila ulichopitisha kwenye mikono yangu.
Zimeingia kwenye vinywa vyao. Leo hii ninatubu, nisamehe Bwana, niko tayari kugeuka na kuvua kila vazi lisilovaa. Navua kila vazi lisilovaa, ninavua kila mzigo uliokuwa umebeba na moyo wangu ninautua kwako. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, niko tayari kugeuka. Nisamehe Bwana, niko tayari kugeuka. Hebu sema na Mungu wako. Ukisikia kufanya toba, fanya toba. Ukisikia kuongea kile ambacho nasikia moyoni mwako, ongea. Mungu amesema nyoka wa Kimisri wanakwenda kutapika kila walichomeza. Nyoka wa Kimisri wanakwenda kutapika hiyo miguu yako waliomeza. Riko raba sekei rebis. Wamemeza. Ingawa maisha yako yako hivi leo, hawakutakiwa yawe hivyo. Vitu vyako vimemezwa, viko kwenye matumbo ya nyoka za wachawi. Rababa shekei saikarabos. Iko fimbo ya enzi ya Yakobo itakwenda kupiga piga hizo falme. Ukigeuka, ukigeuka. Wamemeza watatapika. Jitengeneze, jipange kwa Mungu. Wamemeza watatapika. Jipange kwa Mungu. Mwambie ninageuka, e Bwana, ninageuka. Unisamehe. Geuka. Maeneo ambayo hujageuka yataje. Naambie ninageuka kwenye ile eneo. Nisamehe Bwana, nisamehe. Maana umenisubiri muda mrefu. Fimbo umenikabidhi, lakini imekuwa haipigi, imekuwa haileti matunda. Fimbo za wachawi na waganga zimemeza haki zangu, zimemeza dhahabu zangu, zimemeza fedha, zimemeza maisha yangu, zimemeza mafanikio yangu, zimemeza kila ninachofanya kwa mikono yangu. Robo shaikaraba serere. Kuwa makini, kuwa makini. Maanisha, maanisha hili jambo ni haki. Maanisha hili jambo, maanisha kwenye hili jambo, maanisha kutoka ndani ya moyo wako. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Umetumia nguvu nyingi, umepata kidogo. Umekusanya vingi, umeachiwa vidogo. Fimbo za wachawi zimemeza. Badala ya fimbo yako kumeza, fimbo za wachawi zikameza. Sijui kama unaelewa hiki kitu. Sijui kama unaelewa. Ninakufundisha kuishi kwa imani. Na nimekufundisha kushindania imani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kila silaha ambayo shetani anaweza kuitumia, lakini kuna silaha ambazo Mungu anaweza kuzitumia. Sikia nikwambie, leo fimbo zote za wachawi zinakwenda kumezwa, zinakwenda kuvunjika vunjika. Maanisha, geuka. Karabako shekes. Rikiki rabo santaraba. Karaba shaka joka, mwana wa majoka, fimbo zako zimemezwa, fimbo zako zimevunjika, fimbo zako zimeharibiwa. Vijana, maisha yenu yamemezwa na fimbo za wachawi. Mabinti, vijana, mabinti, mmemezwa, mmemezwa, mmemezwa. Sikia, waambie leo, leo mnatapika kila mlichomeza. Wamefanya kinyume, badala ya fimbo yako kumeza fimbo zao, lakini wamemeza fimbo yako, wamemeza vitu vyako, ukabaki unanungunika, ukabaki unalalamika na Mungu wako. Mungu hana kosa lolote, amekupa fimbo ukafanya uzembe, haukugeuka, haukuvua viatu. Matokeo ni fimbo za wachawi zimemeza kila unachofanya. Waambie mnatapika leo. Mnatapika leo. Joka, mwana wa majoka, uliyemeza vitu vyake alivyokuwa anafanya kwa mikono yake, uliyemeza mitaji ya watu hawa, uliyemeza biashara ya mtu huyu, uliyemeza na mifugo yake, uliyemeza kila anachofanya kwa mikono yake, tapika, tapika, achia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Fimbo ya mtu huyu inakwenda kuchipuka, inakwenda kuchipuka, inakwenda kuchipuka, inakwenda kuchipuka, inakwenda kuchipuka, inakwenda kuchipuka. Fimbo ya mtu huyu inakwenda kumeza fimbo yako, inakwenda kumeza fimbo zenu. Achia! Sema, ee Yesu, Kuanzia leo ninakuamini wewe ni fimbo ya enzi ya Yakobo, wewe ni simba wa kabila la Yuda, na kwa wewe nitapiga piga kila falume na kila fimbo iliyomeza baraka zangu siku hii ya leo. Nyoka waliomeza kazi za mikono yangu, ninawaamuru kwa jina la Yesu, tapika. Sema, ee Yesu, wewe ni fimbo, pigana na hizi falume na fimbo za wachawi na waganga zilizomeza haki zangu na kazi za mikono yangu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, hata kusikia mikono inafanyaje. We nyosha kwa ujasiri, kuna nguvu inapita juu yako. Ndio, ndio. Bwana ameandika mbaraka kwenye mikono yako, na nyoka kameza mikono yako. Kila unachofanya unakifanyia kwenye tumbo la majoka. Leo vinakwenda kutapikwa, vinatapikwa vitu vyako, zinatapikwa haki zako, zinatapikwa haki zako. Na achilia moto kwenye hiyo mikono. Karabo sheke riba raba seke. E Bwana Yesu, ifunike mikono ya mtu huyu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, na moto upite kwa damu yako, na moto utembee kwa damu yako, na moto upite. Tapika, tapika joka, tapika majoka, tapika majoka, tapika majoka. Wewe ulikuwa na mzonga zonga, natuma upanga wa moto juu yako, upanga wa moto juu yako. Ewe joka uliokuwa na meza kila anachokifanya, meza uliyemeza biashara, uliyemeza mitaji yake, umemeza afya yake, umemeza ndoa yake, umemeza watoto wake, umemeza furaha yake, umemeza moyo wake, hauna furaha tena. Achia moyo wake, achia kifua chake, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia uti wa mgongo, achia viuno vyake, achia tumbo lake, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rababa sheke kwa rabo seke, toeka, toeka. Haukutakiwa kuishi hivyo, haukutakiwa maisha yake yawe hivyo. Kuna nyoka, fimbo za waganga na wachawi zimekuwa nyoka, zimemeza kila unachofanya, wamekuwa wananuiza. Nafuta zile aya, zile aya, zile aya kwa damu ya Yesu Kristo, zile aya, zile aya, zile aya zilizofunga yale manuizo yaliyofunga maisha yako, na yafuta kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako. Fimbo yako ikachipuke, fimbo yako ikachanue, fimbo yako ikazae mirozi. Pokea. Naomba vijana wa kiume pita huku mbele. Vijana wa kiume songa hapa mbele. Si kama tutaenea, lakini njoni, njoni hapa mbele. Walika vijana wa kiume ambao hawajaoa, hawajaoa, ambao hawajaoa, ambao hawajaoa. Rababa, ambao hawajaoa. Sio watoto, vijana wa kiume, sio watoto wa kiume, vijana, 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 sio watoto wa kiume, vijana. Vijana wa kiume. Usije mtoto ambaye huwezi kuoa leo. Rababa sheke rabos. Sogea huku, nasikia tuombe. Kuna ujumbe wenu. Mungu anataka kuwafungua vijana wa kiume. Mmefungwa na ufalume. Wasioe, wasiishi kwenye ndoa. Ingawa unatamani kuoa, lakini unasikia kuogopa kuoa. Ili tu usisimame kwenye wokovu, ili usimlingane Mungu wako. Mungu anakwenda kuwafungua leo. Ule uzito, wale mashetani waliojiunganisha na nyinyi, wakafanya ndoa na nyinyi, Mungu anakwenda kuwatenganisha, na lile agano la huyo mfalme linakwenda kuvunjika. Hautabaki kama ulivyo. Unajua kila unachofanya hakiendi. Wasichana wanafanya vitu vinakwenda, lakini nyinyi mnafanya haviendi, kwa sababu tu anajua mtakwenda kuingia kwenye ndoa, mtakuwa na familia, lakini msiweze kuwatunza, msiweze kufanikiwa. Shika viuno vyako, sema: E Yesu, Kwa damu yako iliyolipa gharama juu ya dhambi zangu, kwa damu yako Yesu, ninavunja lile agano alilolifanya huyo mfalme aliyefunga maisha yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo nafungua hicho kifungo katika viuno vyangu na kwenye akili zangu na kwenye mikono yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa kukaa chini ya mamlaka yake. Kuanzia leo natangaza uhuru, ninatoka kwenye agano lako, ewe mfalume uliyemiliki maisha yangu na utawala wako. Ninauasi kuanzia leo, na kile ulichonuiza ninakifuta kwa damu ya Yesu Kristo, na kule ulikonificha kwenye shimo uliloniweka ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Macho yangu yataona nilichokuwa sikioni, mikono yangu itafanya na kufanikiwa. Nitakuwa baba mwenye familia, nitatunza nyumba yangu, nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kukata hicho kifungo kilicho kimekufunga. Na vijana wa kiume wanakuwa dhaifu kwenye maungo yao kwa sababu kuna agano. Kama una watoto, mlilie Mungu kwa ajili ya watoto. Na wewe ambaye hujapata watoto wa kiume, watoto wa kiume wanakuja. Kuna agano la kufunga watoto wa kiume, hasa wa Kikristo, vijana. Karabo saikarabashe. Vijana wangu, leo ni mwisho wa hilo agano. Kuna hali ambayo inakwenda kukutokea. Kuna nguvu itapita kwenye viuno vyako na kufungua akili yako na kufungua maisha yako, kufungua mikono yako. Haitabaki tena na mauti, haitabaki kwenye sanda tena. Karabo shaikarabas. Yesu wa Nazareti, ninakuita kwa ajili ya kijana huyu ambaye maisha yake alikuwa amezikwa. Leo natangaza ufufuo, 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 ufufuo katika jina la Yesu. Ufufuo, ninafungua viuno vyao katika jina la Yesu wa Nazareti. Nawafunga mshipi wa utayari kwenye viuno vyao, mshipi wa moto katika jina la Yesu, mshipi wa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahaba na majini wengine uliokuwa umeshikilia maisha ya huyu kijana, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, achia, achia. Agano limevunjika, kataba umevunjika. Maisha yake ninayapandisha juu kwenye kiango, hatafichwa tena kwenye mashimo, wala hatakaa kwenye yale magereza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila shimo ulikuwa umemfukia, ninafukua maisha yake na tukutangaza ufufuo. Toka kijana kwenye hilo shimo katika jina la Yesu. Toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo giza katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, uwe mwanaume na watoto. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mama mchungaji, njoo uombee uzao. Chukua maiki yako hapo. Wa mama, watu wazima, nyosha mikono huku mbele. Ombea hawa vijana. Rababo shekesh.
Kijana, hebu maanisha, tulia rohoni. Kuna mambo hata baba yako mzazi huwezi kumwambia. Ili Tanzania isiwe Tanzania ya kesho, ufalme wa Mungu ufe. Shetani hashughuliki na wamama, anashughulika na vijana, anashughulika na uzao wa kiume. Mashindano ya uharibifu yanapitia kwa vijana wa kiume. Hakuna mwenye kiu ya kutia moyo vijana wa kiume, tunahangaika na wa kike. Yamkini umekata tamaa na maisha, huoni kesho. Yamkini unaona hufai, njia zako zimeharibika. Leo fimbo yako inaenda kuchipua, fimbo yako inaenda kuchipua. Tulia rohoni. Wamama uliyezaa, simama, shika tumbo lako. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Wakipona hawa na wale wa shuleni wanapona.
Shetani ameapa wa vijana wa kiume nao wawe wadada waoane. Wako wapi wanawake waombolezaji? Tunayo mamlaka kuu ya jina la Yesu. Kijana wa kiume anaweza kulia asishindwe kumwambia mama yake mzazi wala baba. Akienda kwa baba anakutana na sauti ya ukali. Kwa Mungu hatua zimeshikwa. Unafikiri inakuwaje? Mandori ya bobo saika. Mandori ya bobo saika. Roho Mtakatifu alivyoshuka, alishuka kwa uzao wa kiume kwanza. Kijana, leo Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, abadilishe historia yako, akupe akili zenye akili, upite mahali ambapo ulikuwa unakataliwa, sasa ukubalike, uwe jiwe lililo hai, jiwe lililo hai, jiwe lililo hai. Hori, hori. Kijana uliyeko mbele hapa, inuka rohoni. Inuka rohoni. Yesu amekutokea. Yesu amekutokea. Inuka rohoni, inuka rohoni, inuka rohoni. Wokovu wa Mungu ni kamili. Akisema imekwisha, imekwisha. Ukombozi wa Mungu ni kamili. Ndio maana ametibua maji ili udumbukie, utengeneze kizazi cha mashujaa. Danieli wa leo ni wewe. Yoshua wa leo ni wewe. Yusufu wa leo ni wewe. Kina Paulo wa leo ni wewe. Kina Petro wa leo ni wewe. Kwa hiyo hiyo historia yako, Mungu uliye hai, nimesimama kama mama ya ufalme wako kwa damu ya Yesu. Umesema utaubariki uzao wa tumbo la mwanamke, na mimi ndio yule mwanamke ulionichagua kwa damu yako. Nasimama nikiomba rehema kwa kila tumbo lililobeba uzao likakaa miezi 9, haijalishi lilikuwa kwenye ufalme gani, lakini Yesu, leo ninageukia kwenye ufalme wako. Wewe ambaye tumbo lililokubeba liliitwa heri, tumbo lililokubeba lilikubeba kwa nguvu ya Roho. Na mimi naomba rehema kwa ajili ya historia ya hawa vijana, kwa ajili ya viuno ambavyo walikaa, mapando ya uharibifu yakapandwa, kizazi cha 3 mpaka cha 4. Leo nasimama kwa ujasiri wa mkono wako wa neema, jiwe lililo hai, jiwe lililo kuu, lililoangusha falme 4, ukawa mlima mkubwa. Bwana, Bwana wa neema, Bwana wa wokovu mkuu, Bwana wa ufalme mkuu, naomba rehema zako saa hii. Tangaza rehema, maana huu ndio mwaka wako wa kujitwalia utukufu. Niko kwenye nchi ya Tanzania, nasimama kwa ujasiri nikiukabili moyo wa Tanzania. Kila falme waliotoa sadaka za damu, ziwe za ngamia, ziwe za mbuzi, ziwe za kondoo, ziwe za wanadamu, wakafisha haki ya uzao wa kiume. Mimi nimekuja na damu iliyo hai, damu ya uweza, damu iliyofidia, damu iliyokomboa. Kwa hiyo sadaka, sikia moyo wa Tanzania, ninakomboa kizazi cha haki, ninakomboa hichi kizazi kwa damu ya Yesu. Ninafungua na fikira zao, ninawatoa kwenye mateso, nawatoa kwenye kukataliwa, nawatoa kwenye kukata tamaa, nawatoa kwenye kufishwa, nawatoa kwenye tabia za machukizo walizorithi na walizotamkiwa kupitia falme na mamlaka. Kwa damu ya Yesu nawatenga kwenye hizo tamaduni na kuwatia kwenye mfumo wako Kristo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Kila kijana aliyeko mahali hapa, ninamfunga mshipi wa moto, mshipi wa nguvu kama ulivyowafunga kina Elia. Nia yake naiambatanisha na nia yako Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti toka kwenye fikra zao, mauti toka kwenye nia zao, mauti achia, achia fikra zake, achia nia yake. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu.
Hebu nyosha mikono yako juu kijana. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu ambaye amegeuka kuanzia leo. Amegeuka kuanzia leo. Nimevua viatu vyake. Neema yako iwe juu yake sasa. Utu upya ukadhihirike. Mambo mapya yakatokee kwenye maisha yake. Mitazamo mipya itokee kwenye maisha yake. Tenge mbali na hofu, mbali na woga, mbali na roho za kuchanganyikiwa, mbali na kukata tamaa. Mjaze ujasiri kama simba, fahamu zake zikafunguliwe, uweza wako uwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki kijana huyu, yeye na uzao wake, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.